Karibu katika Sauti ya Rhapsody leo Jumatano Januari 13, 2021. Mimi ni Zawadi Machibya. Huu ni ujumbe kutoka katika Rhapsody of Realities. Ni tafakari maalum ya neno la Mungu inayokujia kwa ajili ya uhalisia wa maisha yako ya kila siku. Ni mafundisho yanayotokana na kitabu kinachosomwa na kusambazwa zaidi duniani baada ya Biblia na ambacho kimetafsiriwa kwa zaidi ya lugha 2000 duniani na bado zinaendelea kutafsiriwa zaidi. Kitabu na mafundisho haya ni kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Ni ujumbe uliorahisishwa kwako. Lengo ni kukufanya ujifunze neno la Mungu mwenyewe kwa kina kutoka kwenye Biblia. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema mahali panapoitwa Kristo. Neno la msingi ni kutoka kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Nalo linasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kama tulivyosoma katika neno letu la msingi, umehamishwa kutoka katika ufalme wa giza na kuingizwa katika ufalme wa Mungu wa mwana wa pendo lake. Hapo ndipo mahali pako papya maishani. Panaitwa Kristo, ambako unatawala na una udhibiti juu ya ufalme wa giza. Ikiwa kwa mfano umekuwa ukisumbuliwa na kukandamizwa na nguvu za mapepo usiku na kuwa na majinamizi, labda ni kwa sababu hujui wewe ni nani na hujui mahali uliko. Kwa kuwa sasa unajua, hali hiyo haitakiwi kukutokea tena. Yesu alisema, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Angalia Yohana sura ya 8 mstari wa 32. Huhitaji kufanyiwa huduma ya ukombozi tena, yaani deliverance. Ulishapata ukombozi wako wakati ulipokuja kwa Yesu, ulipompa Yesu maisha yako. Biblia inasema katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 kuwa hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwenye Wakolosai sura ya 2 mstari wa 6 inasema, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Hii ni tafsiri ya NIV. Ishi maisha yako ndani ya Kristo. Beba mazingira ya Kristo kila unakokwenda. Unakinga, unalindwa na unatunzwa na nguvu zake katika makazi yako mapya ndani ya Kristo. Hiyo inatakiwa kuwa hali halisi kwako, sawa na nyumba unayoishi leo mwilini. Kuwa na ufahamu huu na kamwe hutachanganyikiwa au kukatishwa tamaa au kuwa muoga au kuumwa au kupatwa na magonjwa au udhaifu. Unaweza kusema, Mchungaji Chris, inakuwa vipi ikiwa nimeokoka kwa miaka mingi lakini kwa sasa napitia shida kadhaa mwilini mwangu? Ni rahisi ukiwa na uelewa kuwa uko ndani ya Kristo na mamlaka ulionayo ndani yake. Sema tu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasimama katika kile ninachokiamini na nina mamlaka. Nakataa maumivu, nakataa udhaifu na nasimama nikiwa mwenye nguvu katika Kristo. Kisha zungusha mikono yako mwilini mwako na sema, mwili itikia na kubaliana. Mwili wako hauna namna isipokuwa kukubaliana. Hauko kwenye himaya ya shetani, uko ndani ya Kristo, mahali pa utukufu mkuu na utawala na nguvu juu ya shetani, juu ya magonjwa, maradhi na kifo. Abarikiwe Mungu aliye hai. Ukiri. Kiri maneno haya baada yangu. Nimeondolewa kutoka kwenye nguvu, ufalme, udhibiti na mamlaka ya giza na kuingizwa katika usalama mkamilifu. Ninaishi katika uwepo wa Mungu na kufanya kazi na ufalme wa Kristo. Nimeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa utukufu, mbali sana na juu sana na ufalme wa Shetani. Mimi ni bora na mkuu dhidi ya Shetani. Haleluya. Masomo zaidi yanapatikana katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, Waefeso wa pili mstari wa 6, Wakolosai wa kwanza mstari wa 12 hadi wa 14. Leo twahitimisha hapo. Kama una maswali au ujumbe kuhusu ujumbe wa leo, wasiliana nami kwa njia ya WhatsApp kupitia namba alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.